Kuna watu inawauma vile ulivyo wewe, kuna watu inawakera, kuna watu wanapata tabu sana kwa ajili yako wewe. Hey, oh mama hey, watapata tabu sana vile ulivyo wewe, hey, vile ulivyo ni tishio kwa wengine wewe.
Kwa majina naitwa Maggie Muliri M, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nampenda Yesu, nimeokoka.
Hawalali kwa ajili yako wewe.
Nimeimba vile ulivyo, maana kuna watu wengi wana appreciate watu wengine. Yaani anajiona yeye kila anaweza fanya kiko sawa. Anajiona yeye ndo mbaya kuliko watu wengine. Japo jinsi alivyo, kuna wengine wanamtamani hivyo hivyo vile alivyo. Kwa hiyo nimetaka niambie mtu jinsi tu alivyo. Ni wa thamani, ni wa mzuri. Yaani jinsi tu mtu alivyo ni bora kuliko mwingine.
Tafuta jinsi ya kumzima, wakamweka kwenye tundu la simba. Alipotoka waliomshtaki
Mwachie, mwachie, mwachie Mungu kazi. Oh, mwachie, mwachie, mwachie Mungu kazi. Kazi ikisha, mwachie, mwachie Mungu kazi. Wanakuita tasa we, mwachie, oh Mungu kazi. Kesi za kila siku mwachie, mwachie Mungu kazi.
wewe, wewe, mwachie Mungu kazi. Usibaki kulaumu, mwachie Mungu kazi. Usibaki kujiswali, mwachie Mungu kazi.
Yaani nikiimbaga huu wimbo nasikia furaha moja ya ajabu. Unajua kitambo mimi nilikuwa napigana na watu, navurugana na watu, na block watu kwa simu. Nikajiuliza haya mambo mpaka lini? Nikasema imetosha.
Mengine yanaumiza moyo we. Mwachie Mungu kazi.
Sasa unajua vitu vingine unafanya lakini Mungu anakusaidia tu, anakutoa salama. Kwa hiyo sijawahi pigana, lakini vita nimepitia vita vingi. Ila kuna wakati unaweza kuwa na hasira na mtu unakosa hata usingizi, unashindwa kula chakula. Nikaanza najitesea, ni Roho Mtakatifu akaniambia vitu vingine acha. Vitu vingine viache, venye hautaweza achana navyo. Natoka nijua kuachia Mungu kazi. Yaani nakula kila siku, nasinzia usingizi, napata usingizi wa ajabu. Yaani hata mwili nimenenepa. Kwa hiyo vitu vingine nashauri kila mtu.
Mungu kanyamaza kimya, hey, kapanda mlima na Isaka. Mungu kanyamaza kimya, kamuweka juu ya kuni. Mungu kanyamaza kimya, kachukua.
Mimi nilianza imba toka nikiwa na miaka 6. Lakini nilikuwa sijatoa nyimbo yoyote. Nilikuwa naimba kwenye kwaya, nikatoka kwenye kwaya nikaingia band. Lakini nilipoolewa sasa, nikaolewa na mwanaume tena ambaye ni mwimbaji.
Ni nani mwanaume huyu?
Mwachie, mwachie,
Mwachie Mungu kazi.
mwachie, mwachie
Mwachie Mungu kazi.
kazi ikisha, mwachie.
Mwachie Mungu kazi.
Watu watapenda kumfahamu.
Mume wangu naamini watu wengi wanamjua, anaitwa Nabii Elisha Muliri. Toka nilikutana naye akanitia moyo tena nikasimama kwa uimbaji. Na hii ni album ya pili sasa ambayo nimetoa, kuna album ya kwanza pia.
Mwachie Mungu kazi.
Yaani natamani Mungu aendelee kunipa ujuzi kila siku. Nahitaji Roho Mtakatifu aendelee kunijaza kila siku vitu vipya, nipate kitu cha kulisha wana wa Mungu.
Mwachie Mungu kazi. Mengine yanaumiza moyo we. Mwachie Mungu kazi.
Zote ziko, kuna audio, kuna video. Mbona nimeweka YouTube. Album ya kwanza nilijaribu kidogo, unajua nilitoa album ya kwanza wakati ni mjamzito. Nikamaliza hapo nikaanza kulea, nikazaa na wa pili. Sasa album ya pili sasa ndio nimetoa, naamini kwamba nitaifanyia kazi zaidi ya kwanza.
Ya mtihani, Mungu kamwambia Ibrahim, nitolee Isaka.
Changamoto ni nyingi. Kwa sababu gani? Hawezi imba vile kila mtu anapenda uimbe. Kuna mwingine ukiimba nyimbo anaona umekosea. Kuna mwingine ukiimba nyimbo anafikiri anaambiwa. Sasa hizo changamoto lazima upambane nazo.
Juu ya kuni. Mungu Kanyamaza kimya, kachukua kisu amchinje Isaka.
Sasa mimi unajua naimba ili watu wabarikiwe. Naimba nimtie mtu nguvu, elewe kwamba hata yeye mwenyewe vile alivyo anaweza fanya mambo makubwa. Sasa kama kuna mwataisi vingine, Mungu amsaidie.
Katika tatizo yako unatamani kusikia kitu toka kwa Bwana, lakini kimya kimezidi wewe, usikate tamaa.
Yaani kitu cha kwanza ninachopenda, napenda maabudu. Yaani nikiabudu najisikia ni kama niko ulimwengu mwingine. Yaani ndio kitu cha kwanza kisipendake, maana ni misi hata wiki moja. Napenda sana kuabudu.
Kila rangi umepitia,
Nyama sasa chakula gani tena?
kikwazo kwako wewe, songa mbele, usiangalie mapito, jibu lako lipo. Machozi imekuwa,
Mimi napenda vitenge.
unafikiri Mungu amekuacha wewe. Mungu
Yaani kwa mume wangu ni vingi, nikianza vieleza sitavimaliza. Unajua mpaka ukubali uolewe na mtu
Kimoja tu, kimoja tu katika vingi.
napitiwa na upako alionayo.
anguka, upe nafasi. Kama kupambana umepambana sana, kama kushindana umeshindana sana, umetamani hata kujinyonga rafiki yangu we, umetamani hata kupotea.
Hapo umeongea pointi ambayo hata mimi mwenyewe najisikia ni kama ni mzigo nayo. Kwa mfano kuna mabinti wengi alikuwa anaimba hata kwenye kwaya, unakutana na sauti nzuri. Yaani akiimba unakutana kabisa na connect watu katika ulimwengu wa roho. Lakini unakutana labda alipata shida, akapata mimba, akapata ujauzito, labda kuna vitu tu vilitokea, hiyo sauti ndio imekufa hivyo kabisa. Yaani katika vitu namuombaga Mungu anipe uwezo, maana kusimama na watu kama wale pia inahitaji uwezo. Anipe uwezo wa kusaidia watu kama wale wenye vipawa ambao vimekosa watu wa kuwasupport. Mungu anipe uwezo wa kusimama nao, kwa kunipitia wapige hata hatua moja mbele.
Kesi za kila siku mwachie, mwachie, mwachie.
Nikikutana naye tu kwa sasa ndamuomba tu anifungulie shule ya mabinti vijana ambao wanahangaika mitaani na wana kipawa ndani yao. Hicho ndio kitu cha kwanza nitamuomba, na aendelee kutusupport.
Wale wanaokupiga vita watapata tabu sana, wanaosubiri kusikia umekufa mama, watapata tabu sana.
Waliofikiri umekwisha watapata tabu sana. Waliofikiri umefika mwisho watapata tabu sana. Wanaokuroga usiku na mchana watapata tabu, oh, watapata tabu sana we. Hey, watajutia maamuzi yao watakapoona umeng'aa zaidi we. Watakapoona umefunga ndoa ya kifahari we. Ai, watapata tabu sana we.
Waliofikiri umekwisha watapata tabu sana. Walitega mitego wakazani itakumaliza we, watapata tabu sana.
Na waomba waendelee kunisapoti, waendelee kunitia moyo. Yaani wale wanaonipenda nisione miongoni wa wanaonipiga. Yaani wanipende vile nilivyo, wanisapoti vile nilivyo, na cha msingi wazidi kuniombea.
Watapata tabu sana. Wakafikiri kwamba umefukuzwa kazi, watapata tabu sana. Watapata tabu sana, watapata tabu sana. Watafezeshwa mama, watapata tabu sana. Oh, watapata tabu sana, watapata tabu sana. Watajutia maamuzi yao, watapata tabu sana. Watakapoona umeng'aa zaidi wewe, watapata tabu sana. Watakapoona